Bile Voba.
Yeah.
Uzinduzi wa tuzo za comedy Tanzania, na wewe tumekuona sasa hivi umeingia kwenye masuala ya comedy, umekuwa unaandaa majukwaa ya wachekeshaji.
Yeah.
Una lipi la kuzungumza?
Mimi niseme ukweli. Baada ya kuona kilichoandaliwa ndani nitakuwa na maneno mengi ya kuweza kuzungumza, lakini this time huwezi kuwa unaotea mtu kama unakuwa kama mtabiri.
Ndio.
Lakini cha kwanza ni swala linapoitwa tuzo, basi ni lazima liwe na misingi yote ya mtu anayepata hiyo tuzo awe ameipata kihalali, na lazima tuangalie hizi tuzo ambazo zimekuja za comedy, mmiliki ni nani? Anayemiliki hizi tuzo ni nani? Ni serikali au ni mtu binafsi? Huyo mtu binafsi anajihusisha na nini? Lazima tujue, ili mwisho wa siku sasa mshindi anayepatikana tujue huyu mshindi ni wa halali. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kivyovyote vile kwa sasa hivi hatuwezi kuwa na maneno mengi. Sasa hivi ni kuja kuangalia ni nini ambacho kimeandaliwa kwenye hizi tuzo. That enough. Alafu baadaye sasa, baadaye ndo tutakuwa naomba mic hizi hizi zilizopo hapa. Baada ya kilichofanyika ndani ndo tuje sasa tujadiliane, Baba Levo, ulichokiona na kinachoendelea kikoje? Lazima tujue mmiliki wa tuzo ni nani.
Kwa nini Baba Levo umekuwa na mashaka hayo? Kwa nini wewe una mashaka haya?
Kwa sababu tumekuwa kuna tuzo nyingi zinaletwa ambazo zinakuwa ni za watu binafsi. Mwisho wa siku mshindi anayepatikana anakuwa ni mshindi wa mifumo. So hatuwezi kukubali kwenye comedy. Comedy ni sisi tunaingia kwenye biashara ya comedy. Unaandaa show ya comedy unaweka hela nyingi sana kwenye biashara hii ya comedy. So kivyovyote vile ni lazima tulinde hii sehemu ambayo sisi tunaamini tunaweza kupata hela. Mimi nimefanya show juzi Mlimani City, nimepata faida mamilioni ya hela. Sasa hiyo ni sehemu ambayo unapata mamilioni, lazima uilinde. So lazima tuangalie, na kivyovyote vile tuna uhakika tuzo zitaendelea kuwepo na tutahakikisha tuzo zinazotoka zinakuwa za halali.
Sawa, moja ya kitu ambacho tumekiona kinafanyika pale mwanzoni ni kwamba zinatengenezwa kategori na washiriki wenyewe, yaani wachekeshaji wao ndo wanapiga kura kwa ajili ya kuchagua nani atakuwepo kwenye kategori.
Yeah. Yeah.
Hilo nalo vipi, unaliongeleaje?
Mimi nachoamini utaratibu wote ambao unafanyika kwa ajili ya kupata nominees, kwa ajili ya kupata nini, yote inaweza ikawa inaenda proper. Shida inakuja ni kwenye kumpata mshindi. Unajua nominees kuwa nominees is not big deal. Big deal ni mshindi ni nani, kapatikanaje, kwa mfumo gani. That is. Na tuzo nyingi unaweza kukuta tuzo zinaanza leo, kesho zinakufa. Zinakufa kwa sababu gani? Zinakufa kwa sababu mfumo uliotumika kuzipata hizo tuzo, mfumo uliotumika kuwapata washindi unakuwa ni mfumo wa hovyo. Na sisi tutasema kwa ukali, kwa sababu unajua sisi wengine Mungu ametupa uwezo wa tukizungumza nchi inatusikia. Kwa tutaongea kwa ukali sana.
Kwani Baba Levo ukisema unatamani ujue mwandaji ni nani, wewe alikupa mwaliko ni nani wakuja?
Na mimi nimepewa mwaliko na kutoka BASATA.
BASATA.
Yeah.
Kwa ina maana kama BASATA wanahusika, ina maana serikali,
Serikali kwa namna moja au nyingine, ukiona waziri ameposti, tafsiri yake ni kwamba serikali kwa namna moja au nyingine inaweza kaimeweka mkono. Serikali, hata mimi naweza nikaandaa Seven Media Comedy Awards, au sio bwana? Serikali nikaenda nikaiomba ikaweka mkono kusupport. Kwa hiyo serikali huwezi kuizuia isisupport, au sio bwana? Lakini sasa kuna kitu kinachoitwa wanasema conflict of interest. Diamond hawezi kuandaa tuzo za mziki. Wataandaje? Unahisi kama Diamond anaweza kuandaa tuzo za mziki?
ina maana anaweza kapa wasanii ndo.
Sasa itakuwaje? You can't. So let's ngoja tuone ni nini kilichoandaliwa, categories zikoje, wakina nani wanashindana, wamepatikanaje na kila kitu. And then baada ya hapo mic hizi hizi tutakuja kuongea tena kwa pamoja bila wasiwasi wowote. Sisi wengine midomo yetu mipana sana na tunaamini tukisema tunasema kwa haki. Usijui kama unanielewa. That enough. Yeah.
Sawa, kitu gani ambacho pia cha msingi Baba Levo unatamani kifanyike kwenye tuzo hizi ambazo pia wewe unatamani ziboreshwe zaidi?
Ukishasikia ndani ndo unaweza kusema sasa ni kitu gani waboreshe, ni kitu gani wapunguze. Huwezi kusema waboreshe hivi na hivi na hujajua kama wameshaboresha, utakuwa unafanya utabiri. Mimi sifanyi utabiri. Mimi ninachokitaka, acha twende ndani, tumalize ndani, tutarudi nje kuongea. Kama familia. Sisi ni familia. Hizi mic huu ni mwaka ngapi niko nazo? Si hizi hizi tu. Zinaongezeka, zingine zinakufa, zingine zinaendelea. Sisi ziko hizi hizi. So bwana. So I'm so happy.
Sasa sisi tukaangalie kwanza, baada ya hapo tutapata majibu kutoka.
Tutapata majibu nyewe, tutafutane baada ya kilichofanyika ndani.